King, Sandra na Winnie hatimaye wamefika kwenye nyumba ya Mr. Tano. Kizuri zaidi wamewakuta hapo nyumbani, wamekuta John pamoja na Suzy wakiwa hapo. Lakini cha ajabu ni kwamba muda huo huo ni kwamba polisi wakawa wamefika, huku macho yote hasa kwa upande mzima wa polisi, King, Winnie, John pamoja na Sandra wote wanamtazama yule ambaye ni Suzy. Sasa hii ikimaanisha kwamba Suzy amekuja kukamatwa. Sasa huenda ukanajiuliza kwamba je, Suzy amekuja kukamatwa kweli? Basi ni kweli kimoja kwa moja. Hii ni Bongo Focus pekee ambao unazungumzia uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi kitu cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Pia nikujuze tu kwamba kesho mapema tamthilia hii inaruka saa 4 na dakika 30 ndipo tamthilia hii itakapopatwa kurukwa. Kwa hivyo kama ni miongoni mwa watu ambao unaikubali na kuipenda kabisa, basi usisite kutoa maoni yako, hasa kama ni miongoni mwa watu ambao unapenda tamthilia hii. Sasa kilichotuleta hapa niweze kufahamisha pia ni kipi kinachojili. Kumbuka pindi ambapo itakuwa ni mapumziko kama siku ya leo kabisa ambapo video imepostiwa, ni leo haitapostiwa kupitia channel ya Sandra Films. Kesho mapema kabisa majira ya saa 4 na dakika 30 basi itapostiwa, lakini leo tutakuwa tunazungumzia hasa nini ambacho kimechujili, lakini pia ni kufahamisha vitu vile ambavyo huvifahamu ili kusudi kuweza kukopa uhondo malizao kabisa pindi ambapo tunapoelekea kuitazama hatua inayofuata. Kumbuka ni hatua 92 ndio tunayoelekea huku, ambapo sasa huku tuko tumeshilizia ni kwamba tukimuona Winnie akiwa pale peke yake. Sasa kama unavyojua ni kwamba tumeweza kumuona Sandra na Winnie wakiwa wamekuja. Sasa tunafahamu kabisa ni kwamba waliweza kuwa King ndio aliyewaona kule msituni na kuweza kuwaleta. Sasa kilichopo ni kwamba hawa polisi wamekuja hapo kuweza kufuatilia kwa sababu walipata taarifa za kwamba kuna watu wamepotea hapo nyumbani. Kwa hivyo moja kwa moja kilichowaleta hapo ni kuweza kujua hali halisi inayoendelea hapo, hasa kiusalama zaidi, kwamba ni lipi na ni lipi. Lakini wamekuja wakati mwafaka kabisa ambao ni muda sahihi ambao kwa sasa mambo ni mazuri na ni kwamba hali ya hapo iko sawa kabisa na namna jinsi ambavyo yalivyo. Sasa ukijaribu kutazama ni kwamba maswali yapo mengi kwamba je, wamekuja kumkamata Suzy? Hawajaja kumkamata Suzy, wamekuja kufuatilia hali halisi hapo. Japo huenda ukawa unajiuliza pia, lakini kama Tina yeye ndiye aliyewaagiza waje hapo. Tina tunafahamu kabisa ana ushahidi wote wa hawa majamaa kuwa rekodi picha za video wakilumbana juu ya hali halisi ambayo iliyokuwa ikiendelea kule msituni, na yeye ana ushahidi mwingi sana ambao kama akiupeleka popote basi inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kuleta madhara makubwa au kusababisha kabisa kwa upande wa King na Suzy kuingia kwenye matatizo makubwa sana, mbali kabisa na Tina ambaye yeye yuko nje ya pazia, ambaye ndiye anafanya mipango kuweza kuhakikisha mambo yote au ukweli wote unafahamika. Kazi ya Tina ni kuhakikisha ukweli wote wote unafahamika. Sasa tukiachana hayo ni kwamba mwanzoni kabisa wakati movie inaanza tuliweza kumuona Tina, tuliweza kumuona Suzy. Kwanza tukianzia pale, Tina ndiye aliyehakikisha, Tina ndiye aliyemwambia kwamba Suzy kwamba tuliweza kuona Tina katoka humo ndani. Wakati katoka humo ndani, alivyotoka nje kakutana na Suzy. Suzy wakati huo alikuwa akiingia nyumbani hapo kwa Mr. Tano. Lakini je, Mr. Tano kwa sasa hivi yuko wapi? Au ndo katekwa na yule mdada kwa sasa hajui kabisa ni kipi kinachoendelea. Kwa nini Mr. Tano kapotea? Sasa nitakufahamisha. Lakini yote hayo yanajiri wakati huo Suzy akilazimisha penzi kwa John, lakini mwisho wa siku akimwambia kwamba hata kama milele na milele lazima watakuwa pamoja. Yani hata kama John afanyeje, hata kama Suzy anasema hata kama akifa jina la John lazima litakuwepo. Hii ikimaanisha kwamba akilazimisha mapenzi. John kaishiwa tu nguvu, kakosa la kujibu kwa sababu kashamueleza yote. Kwa hivyo kaamua tu akausha, akae kimya kutokana na hali halisi ambayo inaendelea kwa sasa. Kwa hivyo akaona tu akausha. Sasa hayo akiendelea ni kwamba bado alikuwa akimlazimisha, lakini John yeye upendo wake upo nyumbani kule kwa Sandra, ndipo upendo wake ulipo. Lakini pia tuliweza kuona Zumba pamoja na King wameweza kutofautiana, na rasmi Zumba ameweza kumchana ukweli na kumwambia King kwamba yeyote yule atakayeweka pesa zaidi basi hakuna nitakalo, yani atafuata pesa. Hii ikimaanisha kwamba tayari amemchana ukweli kwamba Tina alimpatia pesa nyingi zaidi aweze kuwazunguka. Kwa hivyo King inabidi aweze kujifikiria ni kipi ambacho atakachofanya kwa sasa. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo, mambo ni mazito kinoma noma. Lakini wakati huu ni kwamba walikuwa wakikimbizana wakimtafuta Sandra, lakini mwisho wa siku Sandra naye akimtafuta Winnie.
Sasa baada ya hapo ni kwamba kilichojiri ndio hii hapo. Ndio hapo kilichojiri ni kwamba baadaye kabisa akawa ameweza kuwapata King, akawa amempata Sandra na akawa amempata na Winnie. Baadaye wakawa wamekuja sasa pale nyumbani. Wakati huo John alikuwa akitoka nje, ndipo ambapo walipoingia pamoja. Sasa imetokea hali fulani hivi ambayo si ya sintofahamu kwamba ni kipi kilichopo. Kumbuka ni kwamba King kwa sasa anataka asafishe njia zake. Mwisho wa siku kitakachotokea ni kwamba aje kuonekana John ni mtu mbaya, kwa sababu yeye hajafanya harakati zozote za kuhakikisha anampata Sandra, yani hajafanya chochote, yani kakaa katulia, kakaa kimya, yani kakaushia kabisa, hajafanya chochote kile kuweza kuhakikisha either Sandra anapatikana. Kwa hivyo King pia hicho ndicho kitu ambacho anachokifanya kwa sasa, kusafisha, na kwa asilimia kubwa ameweza kufanikiwa kuweza kuhakikisha anasafisha njia ili kusudi kwa upande mzima wa Sandra aweze kumuona. Kumbuka King anamtafuta Sandra aweze kumpata na kishatengeneza njia aweze kumpata, lakini cha ajabu ni kwamba Sandra ana ujauzito wa John. Hiyo ndio shida kubwa ambayo iliyopo. Lakini pia Sandra anampenda John, lakini pia kwa upande mzima wa John na anampenda Sandra. Kitu cha ajabu ni kwamba hasa kwa upande wa King pamoja na Hawa na Suzy, hao ndio wanao haso kuweza kuhakikisha kila mtu anampata mwenzio, hasa kuweza kulivunja hili penzi. Ama hakika hii ni balaa kinoma noma. Basi kwa leo nichukue mapumziko mafupi, after yeah tukutane mnanasa mwingine. Hii ni Bongo Focus.
This video is a movie review and analysis created for entertainment, commentary, and educational purposes only. This video may contain copyrighted footage and other materials like photos whereby any footage in this video has only been used to communicate a message, understandable to the audience. According to my knowledge, it's fair use under the reviews and commentary section. We don't plan to violate anyone's rights. Our video is not aiming at distorting the original video. All rights belong to their respective owners. Remember, this movie review and analysis is made under Fair Use, Section 107, Copyright Act 1976, for commentary, criticism, and review. Note: this is not the full movie or series. We make videos to influence people to watch original movies which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For the explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credits go to the movie owners. Viewers are encouraged to support the original creators by watching the official release. But we try our best to verify the ownership of content with the contributor. If you think your material is wrongly used, or if it's a violation of copyright, contact us on comment section.
Tina tayari kashafanya mambo kwa John. Kumbuka kwa sasa kwa asilimia kubwa katika nyumba hiyo hakuna watu kabisa. Hii inamaanisha kwamba Mr. Tanu kama unavyojua alivyoachana na Semeni, basi yuko huko kwenye mahoteli, anashinda mahotelini huko, anakunywa pombe, anaenjoy na ule mtoto au mpenzi wake na Zumba. Sasa hapo panakuwa pako free na aliyebaki hapo ni John tu. Kwa hivyo Tina alichokuja kukifanya hapo ni kuja kutoa ushahidi wa yale yote yaliyojiri kule msituni. Kumbuka ni kwamba alipiga picha na nini kila kitu. Kwa hivyo Suzy anapoelekea huko hakuna kitu ambacho atakachopata. Basi nimkaribisha moja kwa moja. Hii ni Bongo Focus. Kitu cha msingi kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi kitu kimoja tu, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikuombe usiondoke bila kuonyesha upendo wako, hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo pia, kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nikualike hapo, tunazungumzia uchambuzi. Kama ulivyofahamu hapa siku zote sisi huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi na matukio, lakini pia kubwa zaidi nikikufahamisha ni matukio gani hasa yanayokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Kwa hivyo nitakufahamisha hapa, lakini pia nikujuze tu movie hii kama kawaida inapatikana mapema kabisa kupitia channel ya Sandra Films. Basi tuzungumze yale yaliyojiri, lakini pia kama nilivyokujuza, hakikisha unakuwa na sisi.
Mwanzoni kabisa wa tamthilia hii, kama tulivyoona kabisa mwanzoni, ni tukio ambalo lilifanyika msituni, si ni zile zilizofanyika msituni. Sasa pale kuna vitu vya kunoti ni kwamba cha kwanza kabisa kwa upande mzima wa Mr. King, King tayari ameshafahamika na Sandra kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanashirikiana katika masuala zima ya utekaji na hajui lengo lao ni nini hasa hadi kuyafanya haya yote. Japo kitu ambacho kinazidi kumuumiza upande wa King, kwa sababu kama Sandra amefahamu, manake shida inakuja kuwa kubwa sana, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mipango yake na nini vitu ambavyo alivyovipanga kwa upande wake binafsi. Kwa hivyo hapo kazi ipo binafsi kwa upande wake, sijui sasa atafanyeje hapo. Hiyo ni kazi na ni kibarua kweli kweli. Sasa kwa upande mzima wa namna ambavyo kikao chao kilivyoenda, ikabidi waweze kuona watafanyeje, kitu ambacho kilichopelekea waweze kubishana pale, na hapo hapo ikatokea sintofahamu ya kutofautiana. Baada ya hapo walitofautiana kwa namna ambayo ilikuwa ni ya kitofauti, hasa kwa upande mzima wa namna jinsi ambavyo kama ilivyotokea hasa wakavutana mashati, kwa sababu kila mtu ana mipango yake. Kumbuka ni kwamba kwa upande wa Suzy ana mipango yake binafsi, yeye hamtaki kabisa Sandra, yani anatamani hata afe, ndio maana kampa kazi Zumba aweze kuhakikisha anaua wote wawili ili kufuta ushahidi, kitu ambacho ni kigumu sana, ni kazi, kwa sababu kwa upande wa Zumba anamsaliti, yani anamzunguka nyuma kwa upande mzima. Kumbuka mipango yao yote hapo, ukweli wote unafahamika kwa upande wa Zumba, ndiye anayefahamu kwamba yeye ndio kahusika kwenye kumtorosha. Alimpeleka pale Sandra, mwisho wa siku akafungua mlango ili kusudi waweze kutoroka. Kwa hivyo yote mipango ameichora yeye, na yote hii anafanya tu kwa sababu nzima ya Tina. Sasa je, Tina na yeye hatakuja kusalitiwa na Zumba? Kama Suzy akiongeza mzigo itakuwaje? Mambo ni mazito kweli kweli. Kumbuka hapo yote hayo yanayofanyika ni kwa sababu pesa inaongea. Sasa muda huo ni kwamba baada ya kutoka pale, kwa upande wa Sandra aliweza kukimbia na kuweza kuelekea kule, akamchukua bodaboda na nini, bodaboda kagoma. Karudi kakuta tena wakina Zumba pamoja na Zumba pamoja na nini wamemchukua. Sasa ni walimkuta pale akiwa amezimika, Tina akamchukua amempeleka tena. Kwa hivyo ngoma bado ni ngumu, Sandra anakuja kumtafuta tena, hapa kazi bado inaendelea. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba amerahisishiwa, yani kawajua maadui wote waliohusika katika hii issue ni watu wake wa karibu. Sasa wakati haya yote yanajiri ni kwamba kwa upande mzima wa nyuma kule yanayojiri kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzy, tayari kwa upande mzima wa Suzy tayari kashaharibiwa. Kwa sababu ameharibiwaje? Kumbuka Suzy mipango yake ni kumpata John. Sasa Tina kaenda kule kwa John kumwambia wote ukweli wote waliojiri. Kwa hivyo hapo moja kwa moja mambo yanakuwa yanaharibika. Sasa hiyo ndio noma noma kinoma noma. Sasa endelea kuenjoy hapa, endelea kufurahia. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini kumbuka bado kuna vitu vingi sana ambavyo hatujapata nafasi ya kuweza kuviona, hasa kwa upande mzima. Kumbuka bado kuna dili hapo, yani kuna vitu vingi sana hasa kwa upande mzima wa Semeni. Kumbuka naye ana mipango yake binafsi, lakini pia hasa kwa upande mzima wa Mr. Tano bado yupo kwenye rada. Kumbuka yupo kwenye rada za kuwindwa, ameambiwa kwamba atahakikisha anapatwa, yani anachukuliwa kama ulivyoona katika hatua iliyofuata. Lakini pia bado mambo ni mazito. Lakini kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa ukweli umefahamika na mambo yanazidi kusonga mbele kinoma noma, mambo ni mazito kweli kweli. Mambo ni mazito. Sasa unahisi ni nani atakayeshinda? Yani mwisho wa haya yote ni upi? Kipi ambacho kitakachojiri kwa upande wako binafsi? Unahisi nani atakayeshinda hasa? Yani kipi na kipi? Au matamanio yako ni yapi? Kwa sasa hivi kumbuka, kwa upande mzima wa John na yeye ana wasiwasi mkubwa na Sandra, hamuelewi kabisa. Kumbuka hayo yote yanayojiri, lakini kwa sasa hivi anaweza kumuelewa, japo ni kitu kigumu sana, hasa kwa wapenzi kuanza kufichana fichana inakuwa sio vizuri sana hasa. Lakini John naye pia ana wasiwasi mkubwa sana kwa namna alivyoona kwa siku za hivi karibuni, akimuona Sandra akipitia akiwa na mawazo sana, lakini pia akimshangaa kwa namna ambayo Eza anashangaa sasa inakuwaje huyu anakuwa anafanya hivi, kwa nini anafanya hivi, au hivi kwa nini hivi. Hapo ndipo kazi ilipo kinoma noma. Sasa kwa upande mzima wa King, King yupo kwenye matatizo makubwa sana kwa sasa. Atafanyaje ili kusudi kuweza kumshawishi? Atafanyaje kumuelewesha Sandra aweze kumuelewa? Hapo ndipo kazi kubwa sana. Endelea kuenjoy. Kitu cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia kama nilivyokufahamisha ni kwamba hapo mambo ni mazito, utaendelea kuenjoy na kufurahia. Lakini pia dondosha maoni yako hapo chini kwamba ni kitu gani ambacho unatamani niwe nazungumzia hasa.
Kipi ambacho nini na stiki? Nipe maoni, ushauri kwamba kupitia hizi uchambuzi niwe najizungumzia kuhusiana na nini. Nipe ushauri kwenye comment na nitashukuru sana kwa kweli kina manoma. Tina tayari kashafanya mambo kwa John. Kumbuka kwa sasa kwa asilimia kubwa katika nyumba hiyo hakuna watu kabisa. Hii inamaanisha kwamba Mr. Tanu kama unavyojua alivyoachana na Semeni, basi yuko huko kwenye mahoteli, anashinda mahotelini huko, anakunywa pombe, anaenjoy na ule mtoto au mpenzi wake na Zumba. Sasa hapo panakuwa pako free na aliyebaki hapo ni John tu. Kwa hivyo Tina alichokuja kukifanya hapo ni kuja kutoa ushahidi wa yale yote yaliyojiri kule msituni. Kumbuka ni kwamba alipiga picha na nini kila kitu. Kwa hivyo Suzy anapoelekea huko hakuna kitu ambacho atakachopata. Basi nimkaribisha moja kwa moja. Hii ni Bongo Focus. Kitu cha msingi kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi kitu kimoja tu, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikuombe usiondoke bila kuonyesha upendo wako, hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo pia, kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nikualike hapa, tunazungumzia uchambuzi kama ulivyofahamu hapa siku zote sisi huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi na matukio, lakini pia kubwa zaidi nikikufahamisha ni matukio gani hasa yanayokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Kwa hivyo nitakufahamisha hapa, lakini pia nikujuze tu movie hii kama kawaida inapatikana mapema kabisa kupitia channel ya Sandra Films. Basi tuzungumze yale yaliyojiri, lakini pia kama nilivyokujuza, hakikisha unakuwa na sisi. Mwanzoni kabisa wa tamthilia hii, kama tulivyoona kabisa mwanzoni, ni tukio ambalo lilifanyika msituni, si ni zile zilizofanyika msituni. Sasa pale kuna vitu vya kunoti, ni kwamba cha kwanza kabisa kwa upande mzima wa Mr. King tayari ameshafahamika na Sandra kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanashirikiana katika masuala zima ya utekaji na hajui lengo lao ni nini hasa hadi kuyafanya haya yote, japo kitu ambacho kinazidi kumuumiza upande wa King, kwa sababu kama Sandra amefahamu, manake shida inakuja kuwa kubwa sana, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mipango yake na nini vitu ambavyo alivyovipanga kwa upande wake binafsi. Kwa hivyo hapo kazi ipo binafsi kwa upande wake, sijui sasa atafanyaje hapo. Hiyo ni kazi na ni kibarua kweli kweli. Sasa kwa upande mzima wa namna ambavyo kikao chao kilivyoenda, ikabidi waweze kuona watafanyaje, kitu ambacho kilichopelekea waweze kubishana pale, na hapo hapo ikatokea sintofahamu ya kutofautiana. Baada ya hapo walitofautiana kwa namna ambayo ilikuwa ni ya kitofauti hasa.